Pilala Simba chakula yani twala na kushiba, usipovuna utakula halafu mwisho utashiba. Kama nyie wana Simba pigeni makofi nyie. Limepigwa pila shirikisho, Bravo tumewatandika, na hapa bado so mwisho, mbona wengi watalika. Kilondole tufundisho, Bravo amelitaka, goli moja amekula Simba tuna dunda dunda. Umeona tumepiga pila shirikisho.
Waambie na watani.
Watani. Naona sasa wanuna eti kisa tumeshinda. Naona sasa wanuna eti kisa tumeshinda. Mbona watakonda sana pila lao limevunda. Watu wache sisi jamaa tule furaha ni sisi.
Asante baba.
Hatari, hatari, hatari.
Wape, wape, wape.
Hatari. Hatari. Pila la Simba la sasa yani limebadilika, yani tunavyotaka sa vile tumeimarika. Ukijileta kwa sasa kipigo unapigika, kama usiposhituka Simba itakushitua. Tushaua.
Waambie,
Hebu njoo hapa niongee Kimasai kidogo, niwasalimia Masai wenzangu Arusha, nimetoka Arusha.
Unataka kupiga shauri la Kimasai?
Si shairi eh? Kanyo be megile rara na leo. Ore ragira megiyaki nengare nao. Ore beye nilotu aitadolu engolon ino Simba. Kanyo be megile rara na leo. Nianyo ore bae nilotu aishir. Okay.
Na mwimba mashairi Kamara unamwambia, je, mwimbie Kamara kidogo.
Tunamwimbia Kamara. Kamara tunamwimbia. Ngoja nimbie.
Labda tu niseme. Hongera sana Kamara kwa kutuokoa penalti.
Asante.
Tulizani tunalala leo hii Hongera sana Kamara kwa kuiokoa penalti.
Mambo mengine umetu.
Kocha naye, kocha naye, kocha mwimbie kocha.
Kocha mimi labda sasa Pilala asesena chini ya kocha Fadlu, pasi zimenona nona vikorombwezo kandaru. Yanga mkinuna nuna Simba kwetu kufaulu. Simba inatupa raha, Simba inaburudisha.
Hiyo ndio Arusha hiyo.
Jamaa yuko vizuri huyu kabisa.
Mchezo wa leo ndio man of the match wa mchezo wa leo, ndio goalkeeper bora mpaka sasa hizi wa mashindano so far. Yaani na nikimaliza hapa nampigia rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, rafiki yangu, nampigia simu. Bana, rais wa CAF, ile tuzo ya goalkeeper bora futa kabisa, jina andika Musa Pimpini Kamara from Simba Sports Club. Ndio mwenye tuzo yake, na usipompa tutaandamana sisi mpaka CAF. Ndio goalkeeper bora huyu. Kwani goalkeeper jana hujamuona? Kapigwa tobo mbele ya Kadamnase.
Kwa nini mara ya kwanza kupigwa tobo?
Wewe hujamuona goalkeeper jana mdaka mishare. Jana kashinda kudaka tobo. Goalkeeper bora wa tobo.
Sasa Fadlu Davids anaonekana kama anafanya rotation kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Hii inaijenga Simba kwa namna gani?
Wakati yuko Benchika alikuwa hawaamini vijana. He was not trusting our young players. Na most of time walikuwa wanakaa bench. Hasa kina Ladack Chasambi, Swaleh Karabaka, kina Edwin Charles Barua, unakuwa unaona kwa hapati game time. Lakini amekuja mwalimu wa mpira. Yaani huyu sio kocha, ni zaidi ya kocha. Huyu ni mwalimu wa mpira. Anapenda ana entertain kufundisha. Yaani muda mwingi anapenda kufundisha mpira. Kwa hiyo alivyokuja mwalimu wa mpira Fadlu ameona kuna haja ya kuwapa vijana wetu nafasi kwa sababu wana uwezo wa kuonesha ubora ambao wanao. Na wao Yesu umeona kila akiwapa nafasi wamekuwa wakifanya vizuri. Akimpa nafasi amempa nafasi Ladack Chasambi zaidi ya game tatu, umeona jinsi work rate anayofanya. Deliverance kubwa. Umeona anachokifanya. Amempa nafasi Edwin Charles Barua, umeona alifunga goli la tatu dhidi ya Ahli Tripoli nchini Libya. Alimpa nafasi Swaleh Karabaka na watu wote ambao wanapa nafasi, umeona anacheza vizuri. Maana yake huyu ni mwalimu wa mpira. Wachezaji wote wamesajiliwa na Simba ni wachezaji halali wa klabu ya Simba, wanapaswa kucheza. Ndio maana unaona leo mwalimu anafanya rotation, no problem. Leo hii tuna kikosi kipana ambacho viongozi wetu wamekijenga kwa hela nyingi. Mo Dewji pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu wamesajili kikosi kwa pesa nyingi. Hatimaye anayetoka na anayeingia hakuna tofauti.
No Shabalala, no problem. No Kevin Kijiri, no problem. No Dibo Mavambo, no problem. No Sijin Chazewa, no problem. No Awesu, no problem. No Kijiri, no problem. No Aishi Manula, no problem. Kwa kila mmoja ambaye yuko nje akiwa bora, sisi tunapata matokeo.
Bana, no Shamu Karabu, no Hamza
No problem.
No man, no problem.
anarejea kutoka kwenye majeraha, anazima.
Yes, Hamza Abdrazaki. Wow, what a center back. Najiuliza hivi kwa nini labda tunamchukulia poa kwa sababu amezaliwa Tanzania. Lakini Hamza Abdrazaki ni zaidi ya Van Dijk wa pale Liverpool.
Ndio spare ile.
Hamza Abdrazaki ni zaidi ya Harry Maguire pale Manchester United. Hamza Abdrazaki, Hamza huyu center back wa Simba ni zaidi ya Antonio Rudiger wa pale Real Madrid.
Hamza huyo.
Hamza huyu ni mchezaji ambaye wa klasi kubwa, daraja kubwa, akili, brain and fastness reaction anayoifanya leo hapa ya hali ya juu sana. Ni mchezaji ana maamuzi haraka, akishikisha ubongo wake na miguu yake na akili yake. Anakaba kwa roho, nafsi, mwili pamoja na pumzi yake na masikio yake na mikono yake na kila kitu kinakaba. Huyo ndio Hamza. Bonge moja ya center back, umeona hatari zote, ni mnusa hatari wa hali ya juu sana. Huyo ndio Abdrazaki Hamza. Wow, mpigieni makofi Abdrazaki Hamza jamani.
Bana Dr. Mo, tukimalizia sasa.
Hacheki, hacheki.
Unaambia nini wana Simba ambao wanaonekana hawajaridhika na timu kupata alama tatu kwa ushindi wa bao moja?
Sisi tumeridhika. Sisi tumeridhika na alama tatu.
Wapo.
Wewe, sisi tumeridhika alama tatu na kwa bao moja, na tupo tunaongoza group letu, na kama hujaridhika na bao moja, wenzetu jana wapigwa bao mbili, wafanyaje? Sisi tumeridhika bao moja na alama tatu.
Wao wanataka kusema kwamba na Simba sasa hivi ni swala la alama, sio mabao.
Tumetoka Mwanza Pamba Jiji tumemnyoa bao ngapi?
Moja.
Tumetoka Kigoma Mashujaa tumemnyoa bao ngapi?
Chuma moja tu.
Tumetoka Prison Mbeya bao ngapi?
Chuma moja. Dodoma pia chuma moja.
Dodoma.
Chuma moja.
Ndio style ya Simba hiyo, na ndio ubingwa tunachukua Kastelio.
Hatujaruhusu goli.
Asanteni sana.
Shukrani sana Dr.
Mchezo wa leo ndio man of the match wa mchezo wa leo, na ndio goalkeeper bora mpaka sasa hizi wa mashindano so far. Yaani na nikimaliza hapa nampigia rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, rafiki yangu, nampigia simu. Eh bana, rais wa CAF, ile tuzo ya goalkeeper bora futa kabisa, jina andika Musa Pimpini Kamara from Simba Sports Club. Ndio mwenye tuzo yake, na usipompa tutaandamana sisi paka CAF. Ndio goalkeeper bora huyu. Kwani goalkeeper jana hujamuona? Kapigwa tobo mbele ya Kadamnase.
Kwa nini mara ya kwanza kupigwa tobo?
Wewe hujamuona goalkeeper jana mdaka mishare. Jana kashinda kudaka tobo. Goalkeeper bora wa tobo.
Dr. Mo, tuambie sasa, Fadlu Davids anaonekana kama anafanya rotation kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Hii inaijenga Simba kwa namna gani?
Wakati yuko Benchika alikuwa hawaamini vijana. He was not trust our young players. Na most of time walikuwa wanakaa bench. Hasa kina Ladack Chasambi, Swaleh Karabaka, kina Edwin Charles Barua, unakuwa unaona kwa hapati game time. Lakini amekuja mwalimu wa mpira. Yaani